Matokeo ya kidato cha nne yaliyotangazwa juzi tarehe 26 na katibu wa Baraza la Mitihani Tanzania imekuwa ni vilio na simanzi katika familia moja eneo la Goba mtaa kwa Mashuka. Binti mmoja mhitimu wa kidato cha nne mwaka jana amejinyonga nyumbani kwao eneo la Goba mtaa kwa Mashuka. Inazaniwa chanzo cha kujinyonga ni matokeo yake ambayo hayakuwa mazuri kwenye mtihani wake wa kidato cha nne mwaka jana 2023. TJ Online TV imeongea na mjomba marehemu Bwana Njovu na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yake.
Jina mimi maarufu naitwa Kamtochi Njovu, mkazi wa mtaa kwa Mashuka. Hali halisi ndio kama hiyo iliyotokea, mjomba wangu amejinyonga. Chanzo kamili hatujajua ni nini mpaka sasa hivi. Ndo aliyemaliza form 4 majibu yaliyotoka. Na inaonekana ameferi. Siwezi kuiambia chochote kwa sasa sababu hatujajua sababu ni nini. Maana angekuwa ameacha usia wowote, labda maandishi tungejua chanzo kamili nini, lakini hizo ni hisia.